Kwangu mimi kutokana na umri kwanza, sidhani kama kuna haki ya kumpa mkataba miaka 3, kwa sababu huwezi kujua miaka 2 inayokuja kama atakuwa kwenye kiwango gani. Na hata ukitizama wenzetu wa Europe kina Kroos au huyu Modric waliporenew na Madrid hawakuwa hapa miaka 3 minne, wamejaribu ku extend ya mwaka, sababu age inakwenda, alafu huwezi mtu anapokuwa age inakwenda, na maana mwili unakuwa unapungua spidi fulani. Okay, akili inataka, lakini mwili utakuwa haumruhusu. Kwa hiyo Simba wako right kwamba kama watamrenew mwaka mmoja inaungana na klabu, lakini miaka 3 sidhani kama anastahili, hata kama mchezaji mzuri, lakini kutokana na umri wake sidhani kama itafaa.
Kocha Talib Hilal, wewe unaamini Simba wamefeli kwenye jicho la usajili msimu huu unaomalizika na misimu kadhaa ya nyuma? Na kama wamefeli, wapi ilikuwa changamoto?
Unajua saa nyingine sisi wa Tanzania tuna tatizo moja, kwa sababu tuna especially vilabu vyetu wanasikiliza sana na chama na washabiki na watu wa nje ya klabu. Simba sio kama wamefeli sana. Ukitazama wachezaji waliokuwa wanawachukua huko walikotoka ni walikuwa MVP. Kwa mfano nani hawa, huyu beki wetu wa sasa hivi anacheza na Inonga,
Shemalon.
alikuwa mchezaji bora, beki bora, mchezaji wa katikati huyu, unaona huyu Fred sasa hivi ametoka Zambia, alikuwa anaongoza katika ufungaji. Kwa hiyo huwezi kusema wafeli, na nyingine sisi ndio tunafanya wachezaji wafeli, alafu hatuwapi muda, sababu kwa mfano kina Fred wamekuja Desemba kwenye dirisha dogo, unaona. Kwa hiyo wewe usitegemee mchezaji akija mara moja kuingia kwenye timu utajua uzuri wake au ubaya wake. Mchezaji anataka muda mpaka azoeane na timu. Unaona? Ile Simba iliyokuwa inachukua miaka 3 minne mfululizo, wale wachezaji walikuwa wengi, wamekaa muda mrefu pamoja, walikuwa wanaingiza mtu mmoja wawili tu kwenye position wanazozihitajia, lakini sasa hivi kila msimu timu inakuwa kama mpya na kocha pia anakuwa kama kocha mpya. Kwa hiyo huwezi kujenga timu ikiwa wewe kila mwaka unasajili wachezaji wapya na kocha mpya. Lazima wape time wakae pamoja. Hasa kocha anatakiwa awe na muda mrefu na timu ili kutengeneza mfumo wake na combination yake na system yake.